Ahlani wasahlani, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Mashweshi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka una enjoy na unafurahia kila ambacho tunakifanya kutoka hapa Mashweshwe TV. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametumini kutupa macho, masikio, lakini isitoshe dhamana kubwa zaidi ya kuweza kuwatumikia kwa kuwapasha habari zinazojiri kutoka maeneo tofauti tofauti ya ulimwengu. Bwana, kwenye Sport Zone leo hii tuna story kuhusiana na aliyewahi kuhusishwa zaidi kujiunga na Simba Sport Club, ni mshambuliaji kisiki kweli kweli. Huyu ni Cesar Lobi Manzoki, yes, ambaye kwa hivi sasa tayari mkataba wake unatajwa kumalizika kule nchini China, na hivi sasa yuko nyumbani kwao akisubiri kujiunga na Simba Sport Clubs kwenye dirisha dogo la usajili. Lobi Manzoki ameshamalizana na timu yake ya Uchina na sasa yupo kwao Afrika Kati akisubiri kuja Tanzania kujiunga na timu yake mpya ya Simba. Ni 100% Manzoki ameshasaini Simba na kilichobaki ni kutangazwa katika dirisha dogo la mwezi Januari, kama ambavyo ilikuwa ikitajwa, kama ambavyo ilikuwa ikisemwa toka awali kuwa alisaini mkataba wa awali kwa ajili ya kuchezea Simba Sport Clubs, na baada ya hapo alikuwa akapata dili nyingine ya kusaini kule China. Yes, hatimaye ameweza kumaliza mkataba wake na sasa yuko free. Yes, tutegemee kumsikia ama tutegemee kumuona akijiunga na wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha dogo la usajili, ambapo huenda akachukua nafasi ya Baleke ama Phiri ama itakuwaje, kwa sababu inatajwa pia Jean Arthur Baleke huenda akatimkia Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kukipiga huko, au sio bana? Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakusogezea stories zote kuhusiana na hawa wajamaa na hawa wamba na hawa wachezaji ambao wanatajwa zaidi kwenye midomo ya watu hapa Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.